Na Simon Mzwana kutoka hapa TanAfrica TV, tutakwenda kufanya uchambuzi kuhusiana na tukio la kuigiza lililofanywa na Tundu Lissu na ubalozi wa Ujerumani. Lakini hayo yakiendelea, kule Arusha nako aliyekuwa mbunge Bwana Godbless Lema amejikuta katika mikono ya polisi wa nchini Kenya baada ya kujaribu kuvuka mpaka na kuingia nchini Kenya akidai kwenda kutaka kuomba hifadhi kwa ubalozi wa Marekani nchini Kenya. Naam, ni mabingwa hawa wa kuigiza, hawana fedha saizi, siasa imekimbia, wanajaribu kutafuta mbinu zingine za kwa ajili ya kutafuta fedha. Hebu tumsikilize Lissu.
Niko katika ubalozi, makazi ya balozi wa Ujerumani Dar es Salaam tangu siku ya Jumatatu. Naishi kwenye makazi ya balozi kwa sababu maisha yangu hayako salama. Tangu siku ya Jumamosi iliyopita napata ujumbe wa kunitishia maisha. Kwa niliondoka nyumbani kwangu siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu nikaenda ubalozini. Nikafuatwa na askari polisi wa Tanzania kukiwa kwenye magari mawili, nikakamatwa nikapelekwa kituo cha polisi Central, na isingekuwa uwepo wa maafisa wa kibalozi wa Ujerumani siku hiyo, pengine nisingerudi nyumbani kwangu. Siku ya Jumamosi nilipigiwa simu na mtu ambaye hakujitambulisha, akaniambia kwamba mheshimiwa, maagizo tuliyopewa ni kumalizana na wewe once and for all. Na baadaye kidogo nikaletewa simu nyingine na mtu mwingine niambie hivyo hivyo kwamba mheshimiwa, oda ya kukumaliza imetolewa, kwa hiyo kama unaweza ukajiokoa jiokoe. Na fikiri kwa jinsi walivyojitambulisha ni watu wako katika hilo kundi la watu waliotumwa, lakini hawakubaliani na mambo haya. Nitakuwa hapa mpaka hapo usalama wangu utakapohakikishwa. Sipendi kukaa hapa, sina nakaa sina kazi, mimi ni mtu mwenye shughuli nyingi, kwa hiyo nataka niondoke hapa haraka iwezekanavyo, na bahati mbaya siwezi nikajua itakuwa lini, kwa sababu wale wanaopaswa kuhakikisha usalama wangu wanaonekana kama hawataki kujikomiti kwamba nikitoka nje nitakuwa salama.
Ama kwa hakika nikiziangalia sifa na kiki anazozitafuta Bwana Tundu Antipas Lissu, ni wazi kabisa ninaweza kumdharau na kumwona ni mtu asiyefaa na alistahili kushindwa kama ambavyo alivyoshindwa, hasa baada ya Watanzania kufanya maamuzi mazito na magumu katika kuhakikisha wanachagua kile wanachokipenda. Ifahamike hapo awali, wakati akinadi sera zake alijinadi kama yeye ni mwanaume asiyeshindwa, na safari hii aliwaahidi watu ya kwamba yeye hana ile mpango wa kusema anamwachia Mungu. Kosa kubwa lililofanywa na Tundu Antipas Lissu ni kuwapa imani kubwa mabeberu ya kwamba ana uwezo wa kuwashawishi Watanzania kuyafanya yale wanayoyataka mabeberu. Alikiuka sheria na maadili ya tume mchana kweupe, hasa kwa kufanya matendo yasiyo rafiki na tume ya uchaguzi, huku akienda kufanya mikutano maeneo ambayo hata hajapangiwa, lakini pia kufanya mikutano nje ya muda uliopangwa na tume. Tambo zake na kejeli ndizo ambazo zilimfanya aonekane ni kituko. Watu walienda kumwangalia, lakini baadaye walimchinja kwenye sanduku la kura. Ima niseme tambo za Bwana Tundu Antipas Lissu zilishikiliwa pakubwa sana na Bwana Robert Amsterdam, ambapo hata yeye baada ya kuanza kuweka tambo hizo aliamua kuweka wazi dhamira yake ya kuandika barua kwa Umoja wa Afrika akielezea masikitiko yake kuhusiana na uchaguzi jinsi ulivyo nchini Tanzania. Na hatimaye alipoandika barua hiyo alipeleka viambatanisho vilivyokuwa vya uongo na hatimaye Umoja wa Afrika kutupilia mbali maombi ya Bwana Robert Amsterdam. Ama tukio lililofanywa hivi juzi na Tundu Antipas Lissu la kutengeneza habari ya uongo na kuipa taarifa hiyo katika vyombo vya habari vya nje vinavyozungumza lugha ya Kiswahili, lengo lilikuwa ni moja tu, nasi tutawaambia. Maagizo haya Bwana Tundu Antipas Lissu na baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wamepewa maagizo haya wayatimize, ikiwa ni turufu yao ya mwisho kutoka kwa Bwana Robert Amsterdam, ili watakapofanikiwa basi waweze kwenda kuishtaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mahakama ya kimataifa ya ICC.
Tundu Antipas Lissu kupitia vyombo vya habari vya nje vinavyotangaza kwa lugha ya Kiswahili wameshiriki kwa pamoja na ubalozi wa Ujerumani kufanya dhambi hii ya kuwaadaa wa Tanzania. Kwa nini tunayasema haya? Taarifa iliyotolewa na Tundu Lissu, kama Ujerumani walitaka kufahamu ukweli, Tanzania tunavyo vyombo vinavyoshughulika na kucontrol masuala yote ya mawasiliano. Je, ubalozi wa Ujerumani ulichukua hatua gani kuhakikisha wanampata huyo aliyetishia maisha ya huyo aliyemhifadhi? Lakini jambo kubwa la pili, Tundu Antipas Lissu, kwa nini yeye mwenyewe asitoe ushirikiano na jeshi la polisi katika njia inayostahili? Lakini bado tukiwa tumesalia hapo hapo, swali jingine kubwa la kujiuliza ni kwa nini Bwana Tundu Antipas Lissu ameruka balozi zote zilizokuwa eneo lile za Afrika na kwenda kwenye balozi za Umoja wa Ulaya na akachagua nchi ya Ujerumani. Kwa nini? Lakini hilo la Lissu likiwa linakaribia kuhitimika, basi tunalisubiri la Godbless Lema. Atapeleka uongo wa aina gani kule ubalozi wa Marekani ulioko nchini Kenya? Tunayasubiri, maana hawa ni mabingwa wa kufanya sinema. Ama baada ya kusema haya, tunao ushauri mdogo kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Baada ya kujifunza kutokea kwa huyu Mbelgiji ambaye alikuja Tanzania na kutaka kutuletea machafuko, basi tutengeneze sheria itakayozuia raia wote wa kigeni kugombea nafasi yoyote Tanzania. Labda tu ni kwa nini tunazungumza haya, ni kwamba hata kule Mbalizi yuko raia wa Marekani ambaye aliingilia boda ya Malawi akaja Tanzania na akawa amegombea ubunge kwa jimbo la kwenye lile jimbo la Mbalizi kule Mbeya. Kwa bahati mbaya sana ameshindwa kupata hiyo nafasi. Sasa mtaweza kuangalia hawa mamluki jinsi ambavyo walivyokuwa wamepandikizwa pandikizwa, na wote sio raia wa Tanzania. Ama kwa hakika kufanya kosa si kosa, bali kurudia makosa hilo ndio kosa. Jambo kubwa ni kwamba tumejifunza. Tunaomba sheria hii ikiwezekana ifanyiwe kazi haraka ili kuwadhibiti hawa vibaraka. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.